Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu katika suratu Al-A'raf, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Anasema Allah, na wasimulie waumini visa, huenda wakapata kutafakar dalili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakarudi katika njia iliyo sawa. Aya hii na nyinginezo mfano wa hii zinatuonyesha kwamba suala la kuelezana historia za watu waliopita nyuma na matukio mbalimbali yaliyopita nyuma kuna msaada mkubwa katika jamii ya Kiislamu na ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu ndani ya historia au matukio yaliyopita kuna mafunzo mengi, na kwa hivyo Waislamu wanatakikana waisome historia ya manabii na wema waliopita na watu mbalimbali na matukio mbalimbali na historia pia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wema waliotangulia, ili Waislamu tupate kujifunza kupitia maisha yao, vipi walikuwa hao wema waliopita. Na kwa hivyo insha Allahu Taala tumeandaa kwa ajili yenu kipindi ambacho kitaelezea maisha ya wema waliotangulia katika zama tofauti tofauti. Na leo insha Allahu Taala tutawaelezea kisa na historia ya maisha ya mmoja katika watu wakubwa katika Uislamu na watu wenye historia muhimu sana katika Uislamu na watu waliofanya kazi kubwa na wakaacha athari mpaka leo katika dini yetu ya Uislamu na katika jamii ya Uislamu. Na tutakayemzungumza leo insha Allahu Taala historia kwa ufupi ya maisha yake si mwingine isipokuwa ni Urwa ibn Zubair rahimahullah. Ni nani Urwa ibn Zubair? Urwa ibn Zubair ni mtoto wa Zubair ibn al-Awwam, na Zubair ibn al-Awwam ni mtoto wa shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Zubair ibn al-Awwam ni mtoto wa Safiya bintu Abdul Muttalib radhiyallahu anha. Kwa hiyo Zubair ibn al-Awwam ni mtoto wa shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Urwa atakuwa baba yake ni Zubair, bibi yake ni Safiya bintu Abdul Muttalib ambaye ni shangazi yake Mtume. Na mama yake Urwa ibn Zubair ni Asma bintu Abi Bakri, na kwa hivyo babu yake Urwa atakuwa ni Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Urwa mwenyewe Urwa ibn Zubair ametoka katika nasabu iliyokuwa na utukufu, nasabu yenye heshima kubwa. Na yeye mwenyewe ambaye tutamueleza leo maisha yake, tutaona kwamba hata yeye mwenyewe Urwa amekuja kuendeleza heshima ambayo ilikuwepo katika familia au ukoo wake. Kwa nini? Kwa sababu Urwa alijikubalisha kufuata kikamilifu maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuanza kumuelezea Urwa ili tumjue ni nani Urwa ibn Zubair, ili tumjue Urwa ni vyema nikawakumbusha historia ya tukio lililotokea pale katika Al-Kaaba, Makka penyewe hasa, tena katika Ruknul Yamani, moja katika arkanu za Al-Kaaba. Pale walikaa vijana wadogo kabisa, walikaa wakawa wanazungumza habari zao. Sasa kama tunavyojua, mazungumzo ya vijana huwa yanajadili mambo tofauti tofauti, maisha. Wakati mwingine vijana wanataja malengo yao ya maisha ya baadaye. Sasa vile vile katika mazungumzo ya vijana hao walikuwa wamekaa pale Maka, walijadiliana masala mbalimbali, wakawa wanazungumza mpaka wakafikia kuzungumza mambo ambayo wana ndoto nayo, yani ndoto zao za baadaye.
Na vijana wenyewe, mmoja alikuwa ni Abdullah ibn Zubair, alikuwepo na Mus'ab ibn Zubair na kaka yao ambaye ni Urwa ibn Zubair. Kwa hiyo hawa watatu ni ndugu, Mus'ab ibn Zubair na Abdullah ibn Zubair na Urwa ibn Zubair. Lakini vile vile alikuwepo kijana mwingine wa nne ambaye ni Abdul Malik ibn Marwan. Sasa hawa wanne walikuwa wakizungumza mpaka ukafika wakati sasa wakasema kwamba mmoja wao akasema, hebu kila mmoja wetu aelezee ndoto zake, anatamani kuwa nani yeye baadaye, anatamani kuwa mtu gani? Sasa kila mmoja akaeleza ndoto zake. Na hata sisi baadhi ya wakati watoto wetu tukiwauliza, na sisi wenyewe tunakuwa tunasema, tukikaa tukazungumza kwamba mimi ndoto yangu niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi. Hata mtoto wako ukimuuliza una ndoto gani mwanangu, atasema mimi natamani kuwa jeshi, au mimi nataka na ndoto ya kuwa mfanya biashara au mwandishi wa habari na vinginevyo. Lakini swala hili lipo kwa kila mtu. Kwa hiyo mazungumzo haya hayakuwa na ubaya, yalikuwa ni mazungumzo ya kawaida. Sasa wa kwanza wakati walipokubaliana kwamba kila mmoja aeleze ndoto zake, nini anatamani kuwa baadaye, wa kwanza akawa Abdullah ibn Zubair. Yeye Abdullah akasema mimi bwana, umniyati an amlika al-Hijaz. Akasema umniyati an amlika al-Hijaz wa an anala al-khilafa. Anasema mimi ninachokitamani baadaye, ndoto zangu nataka niimiliki Hijaz ambayo kwa sasa tunaita Saudi Arabia, niimiliki Hijaz na niitawale. Hizo ndo ndoto zake Abdullah ibn Zubair. Akafuatia ndugu yake ambaye ni Mus'ab ibn Zubair. Yeye akasema Mus'ab, ama ana fa atamanna an amlika al-Iraqain fala yunazi'uni fihima munazi'. Anasema Mus'ab, mimi ndoto yangu natamani ni isimamie, niwe chini ya yani niisimamie Kufa na Basra ziwe chini ya uongozi wangu, utawala wangu. Mimi niwe mfalme, niongoze Kufa na Basra, yani ndo al-Iraqain, Kufa na Basra. Tena anasema fala yunazi'uni fihima munazi', wala nataka asije akanipindua yoyote, asije akaning'oa yoyote katika hayo madaraka yangu, nikae kwenye madaraka mpaka nife. Kwa hiyo ikawa ndoto na tamaa ya au anachokitamani Abdullah ibn Zubair ni kuitawala Hijaz, na anachokitamani Mus'ab ibn Zubair ni kuitawala Iraqain, kutawala Iraqain, yani Kufa na Basra. Abdul Malik ibn Marwan yeye akasema, akawaambia wenzake, idha kuntuma taqna'ani bidhak fala aqna'u. Anawaambia idha kuntuma taqna'ani bidhak, ikiwa nyinyi wawili Abdullah na Mus'ab mnatamani hayo mlioyataja tu kwamba eti muitawale Iraq au muitawale Hijaz, anawaambia fa amma ana la aqna'u illa bi an amlika al-ardha kullaha wa an anala al-khilafa ba'da Muawiya ibn Abi Sufyan. Anasema mimi siridhiki, sikinai mpaka niitawale hii ardhi yote, yani nitawale dunia yote na niwe mimi ndo kiongozi mkuu baada ya kuondoka Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa hiyo mimi nitawale baada ya Muawiya ibn Abi Sufyan kuondoka, nifuate mimi, lakini mimi ninachokitamani dunia nzima nitawale. Sasa wakawa watatu wote wameshaeleza nini wanatamani. Ikaja zamu ya Urwa, wakamuuliza, kwa sababu anaona Urwa yeye kanyamaza kimya. Urwa ibn Zubair hajaeleza kitu, hajaeleza yeye anataka kuwa nani. Wakamgeukia wakamwambia, wa anta ya Urwa madha tatamanna, wewe Urwa mbona umenyamaza kimya, unatamani nini? Unatamani uwe nani? Basi sikiliza jibu alilolitoa Urwa. Anasema Urwa wakati huo ni kijana, akawaambia Urwa, barakallahu lakum fima tamannaitu min amri dunyakum, Allah akubarikini katika yale mliyoyatamani katika mambo ya dunia yenu. Allah akubarikini yawe hivyo ambavyo nyie mnataka. Lakini akawaambia, amma ana Faatamanna an akuna aliman amila ya'khudhu an-nas anni kitaba rabbihim wa sunnata nabiyihim wa an afuza fil akhirati wa an afuza fil akhirati biridha Allah wa ahdha bijannatihi. Akasema Urwa, mimi mwenzenu ninachokitamani cha kwanza, an akuna aliman amila, niwe ni mwanachuoni, tena si tu mwanachuoni basi, lakini niwe mwanachuoni mwenye kufanyia kazi hasa kile ninachokijua, niwe ni mcha Mungu, yani na ilmu ya kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sheria ya Uislamu, lakini niwe nafanyia kazi. Lakini anawaambia pia, anasema watu waje kwangu wachukue mafundisho ya kitabu chao, yani Qur'an na Sunna, niwe wanakuja kusoma kwangu na wafundisha Qur'an na Sunna. Na jingine anawaambia wa an afuza fil akhirati biridha Allah, na nifanikiwe akhira kwa radhi za Allah, Allah aniridhie akhira. Wa ahdha bijannati, na nibahatike kuingia katika pepo yake, nipate na mimi nafasi ya kuingia katika pepo yake. Hicho ndo ninachokitamani na ninachokiwaza. Basi tuna la kujifunza ndugu zangu Waislamu katika jibu hili la Urwa ibn Zubair. Wengi kati yetu hasa vijana, mtu anatamani wallahi kumiliki tu na kuhodhi hapa duniani, anatamani kumiliki hiki, anatamani kumiliki hiki, anatamani awe nani, awe nani. Lakini ajabu, mtu hatamani kuwa mwanachuoni, labda hatamani yeye kuwa ni mtetezi wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatamani kuwa mlinganizi na mwenye kufundisha sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatamani na wala hatafakari kuhusu kiyama. Yani zimekuwa siku zote matarajio yetu na ndoto zetu ni kwenye tamaa ya dunia, na hakuna watu wanaopata tabu katika hii dunia kuliko watu wenye tamaa ya kumiliki vitu mbalimbali. Watu wale huwa wanapata tabu, na hakuna watu wanaopata furaha kama wale watu wanaokinai wakataka maisha bora ya akhira, wakataka waridhiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho kiyama. Na yoyote anayetaka kuishi huru, anayetaka kuishi maisha huru na maisha mazuri hapa duniani, basi asiwe na tamaa, yani moyo wake usiipe nafasi tamaa. Na hivyo ndivyo walivyosema wema waliopita, man arada an yaisha hurra ayyama hayatihi fala yuskini tamaa qalbah, anayetaka maisha mazuri, maisha huru, basi asiwe na tamaa. Tamaa isije ikaingia katika moyo wake, ajitahidi moyo wake uidhibiti jambo hilo. Lakini ukiwa na tamaa unaweza kuwa na ndoto, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Kwa hiyo jambo la msingi, mtu kuwa na ndoto za kuwa mtu fulani si vibaya, lakini jambo zuri kwa Muislamu akiwa anatamani awe rubani, anatamani awe injinia, anatamani awe daktari, basi amuombe Allah katika kile ambacho anataka awe, amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ambariki na ampe taufiki ya kuweza kufanya uadilifu, ya kuweza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isije ikawa ndoto zako zinatimia, lakini inakuwa ndo sababu ya kwenda kwako motoni. Unakuwa pilot lakini unasafiri, unaenda nchi za kigeni, unafanya maasi, unafanya haram. Au unakuwa daktari, unashiriki katika mambo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijui mara ukate maiti viungo na hivi. Au unakuwa kiongozi, unakuwa mlaji rushwa, fisadi. Ndoto yoyote ambayo unataka uwe, unataka vyovyote unavyotaka kuwa, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aje akuwafikishe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hiyo ndoto ambayo unataka. Lakini kubwa ni kwamba ndoto yako pia na ambayo ndio ya kwanza iwe ni kuingia katika pepo na kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa katika nafasi za juu za pepo. Hilo ndo jambo la kupigania kwanza kuliko jambo jingine lolote. Na ndio maana hata hichi kikao tulichokieleza cha Abdullah ibn Zubair, Mus'ab ibn Zubair, Abdul Malik ibn Marwan na Urwa ibn Zubair, wale ndoto zao zote zilitimia. Abdullah ibn Zubair kweli alipata utawala, alikuwa kiongozi baada ya kufa Yazid ibn Muawiya, akawa kiongozi, ikawa Khurasan, Misri, Yaman, pamoja na Hijaz, zote ziko chini ya utawala wake. Lakini angalia, alikuja kuuawa pale pale kwenye Ruknul Yamani pale pale Maka ambako mwanzo alitaja ndoto yake, pale pale alikuja kuuawa. Na kadhalika Mus'ab ibn Zubair na yeye pia alipata nafasi ya kwa kiongozi wa Iraq kupitia kwa kaka yake Abdullah ibn Zubair, na yeye pia vile vile akaja akauawa akitetea kiti chake, akitetea utawala wake. Abdul Malik ibn Marwan na yeye vile vile akaja akawa kiongozi mkubwa sana, Abdul Malik ibn Marwan baada ya kufa baba yake. Kwa hiyo wote ndoto zao zilitimia, lakini sisi leo insha Allahu Taala tunataka kumvuta mmoja katika hawa, tuone yeye ile ndoto yake aloieleza ilitimia, ambaye ni Urwa ibn Zubair rahimahullah. Urwa ibn Zubair kweli kama ilivyokuwa ndoto yake, na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndoto yake ilitimia. Na tokea mdogo, tokea kijana, alikuwa ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuwafikisha katika kutenda yaliyokuwa mazuri na kuyaacha mabaya. Alikuwa ni mtu mwenye nidhamu, mtu mwenye kuamiliana na watu vizuri, alikuwa ni mtu mwenye ibada, alikuwa ni mtu mwenye hamu ya kusoma. Na Urwa alibahatika kukaa na maswahaba wakubwa akajifunza kutoka kwao. Urwa alikaa na Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, Mama Aisha radhiallahu anhu, alikaa na Abdullah ibn Abbas, alikaa na Usama ibn Zaid, Abdurrahman ibn Auf na wengineo wengineo katika masahaba kina Abu Huraira radhiallahu anhum. Alikaa nao na akajifunza mambo mengi kutoka kwao. Na huyo Urwa ni katika matabi'in. Yeye hakuwa sahaba kwa sababu hakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Urwa ni katika matabi'in na ni katika watu wakubwa. Kwa hiyo akajifunza ilmu kutoka kwa masahaba na akakaa nao kujifunza mambo mbalimbali, akataka kujua sheria na mambo mbalimbali kuhusu dini yake. Kwa hiyo akajifunza kwao muda mrefu, na kweli Allah subhanahu wa ta'ala akamwafikisha. Na yoyote mwenye kufanya juhudi akamuomba Allah, basi juhudi yake ataona matunda yake. Allah hamtupi anayemuomba na kufanya juhudi. Yoyote anayefanya juhudi na kumwomba Allah kwa ikhlas, basi Allah hamtupi. Basi Urwa alikuwa na ilmu, lakini ilmu ile ile alikuwa na ndoto yake, ilmu ambayo inafanyiwa kazi. Wanaeleza wanahistoria, wanasema Urwa alikuwa mchana anasoma robo ya Qur'an, mchana anasoma robo ya Qur'an, halafu ile robo ya Qur'ani anayesoma mchana anakuja kuiswalia usiku kwa swala ya tahajjud. Anasimama usiku, ile robo ya Qur'ani aliyoisoma mchana anakuja kuisoma ndani ya sunna ya usiku. Kwa hiyo alikuwa ni mwanachuoni kweli, ni alim amil, ni mwanachuoni ambaye anafanyia kazi kweli kile anachokijua. Huyo ndo alikuwa huyo ndiye Urwa ibnu Az-Zubair rahimahullah. Kwa mukhtasar, Urwa maisha yake yalipambwa na kila kilichokuwa kizuri, yalipambwa na misingi ya Qur'ani na Sunna, na hayo ndio yalikuwa maisha yake. Maisha yake ni kitabu na Sunna. Mpaka wanaeleza alikuwa Urwa akiingia katika swala basi anaona raha, na ndivyo alivyo mcha Mungu, anaona raha kwa sababu anajua ile ni nafasi ya kuzungumza na Mola wake. Basi anaona raha, anakuwa na utulivu mkubwa, anaswali, anaomba. Siku moja Urwa alikuwa amekaa msikitini. Alipokuwa amekaa msikitini, kuna mtu akaingia mle msikitini. Basi yule mtu akaswali mbio mbio kwa kudonoa donoa, anaondosha njiani kama walivyo wengi. Allah atuwafikishe kuweza kutekeleza ibada ya swala kwa utulivu. Akawa anadonoa donoa, anadonoa donoa mbio mbio, anaswali, anaondosha njiani, akawa anataka kutoka. Urwa ibn Zubair akamwita yule mtu akamwambia njoo. Akamuuliza swali akamwambia, ama kanat laka inda rabbika haja? Akamwambia, kwani hakuna haja wewe kwa Mola? Huna haja wewe unataka kumuomba Mola wako? Huna hitajio lolote hapa duniani? Huna shida yoyote unataka kumuomba Mola wako? Akamwambia, fa wallahi inni as'alu Allah ta'ala fi salati kulla shay'in hatta al-milh. Urwa ibn Zubair anamwambia yule mtu, mimi nakuapia kwa Allah, katika swala yangu namuomba Allah kila kitu mpaka chumvi.
Ile chumvi basi ninamuomba. Kataja mfano wa chumvi kuonyesha kwamba hakuna ninachobakisha mimi, namuomba Allah katika masala ya dunia yangu na dini na akhira yangu. Anaambia usiswali kama hivi, swali kwa utulivu. Ukiswali swali vizuri, muombe ndani ya swala, kwa sababu ule ni wakati ambao unanongonezana moja kwa moja, unawasiliana na Mola wako. Mueleze Mola wako shida zako. Usiswali kwa kuondosha njiani, usiswali kwa mazoea. Ni nafasi ile kubwa ambayo wewe unatakiwa kupeleka maombi yako kwa Mola wako ambaye amekuahidi maombi yako hata yarejesha ikiwa utayapeleka inavyotakikana. Kwa hiyo swali kwa utulivu, muombe Mola wako ndani ya swala yako. Mola wako atatakabali, atakupokea, atapokea yale unayoyaomba na atakufanikishia. Kuwa na ikhlas na yaqini, nafuata taratibu na miongozo ambayo yeye amekuwekea, lakini usiripue swala. Kwa hiyo huyo ndo Urwa. Lakini mambo ambayo tunatakikana kujifunza kutoka kwa Urwa ibn Zubair rahimahullah, moja ni suala la ukarimu. Urwa alikuwa ni mkarimu, sahiyu, alikuwa ni mkarimu sana, na hii ni katika tabia ya watu wema. Urwa alikuwa na bustani lake lina miti mbalimbali, mimea, mitende, mizabibu, maji ndani yake. Basi lile bustani lake akalipigia uzio, kwa ikawa hadika, akapiga uzio vizuri. Anakuwa ndo kawaida yake, ndo desturi yake, yani yeye bustani yake anapiga uzio vizuri ili wasiingie wanyama, watoto wakaharibu haribu, lipate kukaa kwa utulivu. Basi mpaka yale mazao yanafurika ndani ya lile shamba vizuri, anapea, anavunja ule uzio. Akishavunja anawaachia watu, anawapa ruhusa watu waingie ndani ya lile bustani. Watu wanaingia, wanakula, wanakunywa, wanaobeba watabeba, wataondoka navyo. Angalia ukubwa wa ukarimu aliokuwa nao Urwa ibn Zubair. Nani sisi kati yetu anaweza kufanya hivyo? Akaandaa shamba mpaka likawa tayari, akawaambia majirani zake au kijijini, kimtaa wake anaoishi, akawaambia haya, twendeni sasa mkachukue mpaka mtosheke, mule munywe, muchukue kinachokutosheni. Ni nani? Basi Urwa shamba lake alikuwa analitengeneza vizuri, analimwagilia maji, analitengeneza vizuri mpaka mazao yanaponawiri vizuri, yanapokuwa tayari, anawapa watu ruhusa waingie, wachukue wanachotaka, wanywe, wale. Ndio tabia ya ukarimu, na mkarimu siku zote huwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio tabia wanayotakiwa wajipambe nayo Waislamu. Muislamu asiwe mgumu, asiwe roho mbaya. Muislamu anatakiwa awasaidie wanyonge. Muislamu anatakiwa watazame walio chini yake, asiwaone ni watu wazembe, asiwaone ni watu ambao hawana maana. La, pepo yake ipo kwa wale ambao yeye anawadharau. Wanyonge ndo watu ambao wanaweza kukupatia pepo mara moja. Wasaidie, watatulie shida zao, ishi nao vizuri, kaa nao. Tabia ya ukarimu tunatakiwa kujifunza. Urwa ibn Zubair alikuwa ni mkarimu sana, ana ukarimu wa kupigiwa mfano. Kwa kila mmoja awe mkarimu, atoe alichonacho mtu, hata kama ni kichache. Una shilingi 100, mpe yule ambaye hana hata shilingi 50. Una shilingi 500, mpe yule ambaye, mpe 200 yule ambaye hana hata shilingi 100. Basi tukiishi hivyo tutakuwa tunaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, nataka niwasimulie moja katika tukio zito lililotokea katika maisha ya Urwa ibn Zubair. Mwaka katika miaka, Urwa ibn Zubair aliitwa na mtawala ambaye anaitwa Al-Walid, Walid ibn Abdul Malik. Aliitwa na Urwa ibn Zubair akaitika ule wito Dimashq. Aliitwa Dimashqi, akaelekea. Na si vibaya, na ndivyo inavyotakikana, ukialikwa uende, na ndivyo Uislamu unavyofundisha. Na hata kiongozi akikualika basi nenda kamsikilize nini anasema. Hata kama utakuwa unamuona yule kiongozi ni dhalim, lakini nenda kamsikilize. Huenda akakupa nafasi ya wewe kuongea na ukaongea maneno ambayo yeye yatamsaidia na yatamnyoosha. Kwa hiyo Urwa ibn Zubair akaitika wito wa Al-Walid ibn Abdul Malik huko Dimashq. Lakini hakwenda peke yake, akenda na kijana wake, mwanawe. Basi wakenda, na alhamdulillah Walid alikuwa ni mtu mwema, alimpokea Urwa kwa heshima zote, kama ni mwanachuoni na ni kiongozi wa Uislamu na ni mtu mwenye maarifa, akampa heshima zote anazostahili kupewa mgeni. Basi akakaa naye nyumbani, akamkirimu, akakaa naye kule. Sasa siku moja Urwa akiwa ugenini yeye na mwanawe, mwanawe akatoka akenda katika zizi la wanyama. Unajua watawala huwa wana sehemu zao zile, si kwamba atakuwa ndo mfugaji, lakini anaweza kuwa mfugaji akaajiri watu akafuga, wakawa wanashughulikia, wanasimamia ile mifugo yao. Kwa hiyo akaenda katika bustani lile ambalo lina wanyama ndani yake, ngamia, wanyama mbalimbali. Mtoto wa Urwa yuko ugenini Dimashq kwa mtawala Walid. Basi baba mtu mwenye hana habari, ikatokea bahati kule Allah Subhanahu wa Ta'ala akapanga kadari yake, yule mwanawe Urwa ibn Zubair akapigwa na mnyama na akakanyagwa na mnyama. Kilichokuja kuonekana ni hicho kwamba amevurugwa na mnyama akafariki. Kwa hiyo Urwa ibn Zubair rahimahullah akapata msiba ugenini, mwanawe akawa amefariki kwa sababu ya kukumbwa na masaibu ya wanyama. Lakini msiba mwingine ni kwamba Urwa hazijapita siku nyingi baada tu ya kumzika mwanawe ugenini, na yeye kule kule ugenini akapata maradhi, mguu wake ukaingia maradhi. Kwa maradhi akamshambulia. Sasa mfalme mtawala pale Walid ibn Abdul Malik akapata tabu sana kuona mgeni wake amepata msiba, sasa hivi tena anaumwa na mguu. Kwa hiyo akawaita matabibu, madaktari, mahodari waje wafanye juhudi zao zote na watumie kila dawa wahakikishe kwamba mgeni wake, yani Urwa ibn Zubair, anakuwa salama na anapona. Kweli matabibu wakafanya kila juhudi, wakafanya wawezavyo, lakini hakuna anayepangua kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madaktari wao wanatibu, anayeponya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi daktari wakafanya juhudi zao, wakatumia nguvu, utaalamu, weledi wao, lakini mwisho wa siku wakagundua kwamba mguu lazima ukatwe. Kwa hiyo akamweleza Walid ambaye ni mtawala, akasema mgeni wako huyu mguu wake lazima tuukate. Basi ukafika wakati ukatwe mguu. Sasa madaktari wakamwambia Urwa ibn Zubair kwamba maumivu ya mguu ni makubwa sana, na wakati huo hakuna yale matibabu kama matibabu ya kisasa kwamba labda uchomwe sindano maumivu yaondoke, hamna. Kwa hiyo akamwambia madaktari Urwa kwamba haya maumivu ni makali, yatakuwa kukatwa mguu hivi hivi bila ya ganzi. Sasa sisi tunakushauri Urwa, tukupe kilevi, angalau kile kilevi utakuwa umepoteza kumbukumbu hivi, maumivu yatapungua. Alijibu nini Urwa? Urwa ibn Zubair akamwambia, haihat, hayo mnayoniambia haihat, haihat, wapi na wapi, mnaniambia maneno ya ovyo sana. Akamwambia, la asta'inu biharam, wallahi la asta'inu biharami ala ma arjuhu min alafia. Anaambia mimi siwezi nikataka msaada kwa kitu cha haram wakati mimi natarajia uzima. Yani natarajia nipate uzima, kukatwa kwa mguu wangu ndo nataka uzima mimi, kwa sababu ukiachwa huu na viungo vingine vitaoza. Sasa nataka uzima, halafu tena ule uzima ni utafute kwa haram? Hapana. Akaambia niacheni, mimi nataka nihisi maumivu, nipate hasa maumivu, hamna shida. Basi wale madaktari wakawaita watu wamkamate Urwa, kwa sababu wanajua atafanya vishindo kidogo kwa sababu ya maumivu ya mguu. Urwa alipowaona wale akauliza, hawa kina nani? Akaambia, hawa tumewaleta bwana wakukamate wewe kwa sababu ya maumivu utakayoyapata, unaweza usitulie. Urwa akamwambia, warejesheni, warejesheni.
Mimi nitaingia katika swala, nitaswali swala kwa kuwa ndo tulizo langu, na nikiingia katika swala mimi huwa fikra zangu ziko kwa Allah, na hivyo ndivyo alivyo wema. Mtu mwema yote akiingia katika ibada ya swala hafikirii mambo mengine, na ndivyo mtu anavyotakiwa awe, atafakari, amtafakari Allah ambaye amesimama mbele yake. Basi Urwa anawaambia nitaingia katika ibada ya swala, na baadhi ya wanahistoria wanasema wala hakuingia katika swala, isipokuwa alileta adhkari. Aliwaambia nitaingia katika adhkari zangu tu, nitaleta adhkari. Basi Urwa akaingia katika ibada, akaambia acheni mimi niswali sunna, nyie mimi nitakapokuwa katika ibada ya swala mtaukata mguu. Basi kweli akaingia kwenye ibada ya swala, madaktari wakaukata mguu. Ametulia, maumivu makali, mpaka ule mguu ulipochukuliwa ukatiwa kwenye mafuta yaliyo moto ili damu zizuie. Pale ndo maumivu yalipozidi, Urwa akapoteza fahamu, mpaka alipokuja kuzindukana akamwambia, hebu nipeni mguu wangu. Akaletewa mguu wake. Alipoletewa mguu wake akasema, Allah, unashuhudia, unashuhudia Allah kwamba mguu huu mimi sikuukanyagia katika mambo ya haramu, sikuukanyaga nikaenda kwenye mambo ya haramu. Mguu huu niliukanyaga nikiwa naenda kwenye swala nyakati za usiku na mchana. Kwa hiyo Allah ya Rabbi, nakuomba unilipe yaliyo kheri na malipo mema kwa juhudi yangu hiyo. Mimi na wewe Allah tunusuru, tunaweza tukapoteza mkono na mguu ambao umefanya mambo mengi sana, mkono ambao umeshika mambo mengi, mguu ambao umekwenda sehemu za ajabu ajabu, sehemu nyingi za ajabu ajabu, sehemu za haramu. Mtihani mkubwa. Afya inatudanganya, uzima unatudanganya sisi. Tunapojiona wazima tunamsahau mpaka Mungu aliyetuumba. Tunamkera, tunamuudhi, tunachupa mipaka, tunafanya tunachotaka. Tukiambiwa tunakuwa wakaidi, wajeuri, kwa sababu ni wazima, kwa sababu tunatumia riski ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, ametuneemesha. Lakini mara tu mtu atakapokuwa mgonjwa anakuwa msikivu. Mtu atakapokata uhai ndo atakapojuta kabisa. Kwa hiyo Urwa akaukamata mguu wake akasema, mguu huu mimi sijawahi kuukanyagia katika mambo, kuendea katika mambo ya haramu. Kisha akatiririsha beti, akazinukuu beti za Ma'ni ibn Aus. Akasema vipi? Akasema la amruka, la amruka, na kuwapia hakika. Yani ameukamata mguu wake wakati huo, ameukamata mguu wake, anasema na kuwapia mimi mguu huu, anasema na kuwapia la amruka ma ahwaitu kaffi liribatin, na kuwapia mkono wangu sijawahi kuuangusha kwenye shaka, yani kwenye jambo ambalo lina mashaka tu, jambo ambalo ndani yake lina shubha. La amruka ma ahwaitu kaffi liribatin, hata kafi, kiganja changu cha mkono sijawahi kukiangusha kwenye mambo yasiyotakikana. Anasema wala hamalatni nahwa fahishati rijli, wala mguu wangu haujawahi kunichukua mimi ukanipeleka kwenye maovu. Wakati huo kaukamata mguu wake ambao umeshakatwa. Anasema wala qadani sam'in wala basari laha, wala jicho wala usikivu wangu na uoni wangu haujaniongoza mimi kwenda kwenye maovu. Wala dallani ra'yi alaiha wala aqli, wala rai yangu akili yangu pia havijaniongoza mimi kwenda katika maovu. Kisha mwisho akasema Urwa, hizi beti anazozisoma ni beti za Ma'ni ibn Aus. Akasema wa a'lam anni lam tusibni musibatun illa qad asabat fata qabli. Anasema na mimi najua hakuna msiba, hakuna matatizo yote atakayonikuta mimi Urwa isipokuwa matatizo hayo yatakuwa yameshamkuta mtu mfano wangu mimi, Yatakuwa yameshamkuta kijana mfano wangu mimi au mtu yoyote mfano wangu mimi hapo kabla. Hii ndo imani na ikhlas ya Urwa na wema waliopita. Allah atujalie na sisi tuwe tuna istiqama mfano wa hivi. Anasema licha ya kwamba nimepoteza mguu, lakini nashukuru kwamba mguu huu sikukanyagia katika mambo ya haramu, lakini vile vile najua mimi kwamba Allah kanijaribu, na kunijaribu huku mimi sio wa kwanza, tayari wameshajaribiwa waliopita kabla yangu. Na ni kweli ukipata matatizo yoyote yanayokukuta yawe na ukubwa wowote, basi usihuzunike kupitiliza. Mrejee Mola wako umuombe akusaidie, kwa sababu huo ni mtihani. Wala usikufuru ukavuka mipaka ukatoka nje ya mstari. Huo ni mtihani. Allah amekupa mtihani huo, anakujaribu. Mungu anakujaribu, anataka aone utapasi utafeli. Kwa hiyo usifadhaike sana mpaka ukapoteza mwelekeo, ukamshirikisha Mungu, ukasema maneno mabaya, ukajiua, ukawaza mambo ya ovyo. Mrejee Mungu alafu muombe msaada. Yeye ndiye aliyekadiria hayo yakakufika. Sasa na Urwa ibn Zubair anasema hivyo, na kweli wakati huo wa Urwa ibn Zubair, wakati huo huo ambao yeye ameshapata matatizo hayo, Urwa ameshaondokewa na mwanawe na ameshakosa mguu wake akiwa ugenini. Wakati huo kwa mtawala Walid ibn Abdul Malik alikuja mmoja katika watu wa Bani Abs, ni kabila. Akaja yule mtu ni kipofu, mnyonge, mlala hoi, maskini. Basi mtawala yule Walid akamuuliza yule mtu, umekutwa na nini? Yule mtu akamsimulia kisa chake Walid. Akamwambia, mimi nilikuwa mtu ambaye ana mali nyingi, mtu mwenye mali nyingi na mwenye heshima kubwa katika Bani Abs, hakuna anayenizidi mimi. Bani Abs yote mimi nilikuwa ndo nina heshima kubwa na mali nyingi. Lakini kisa changu, anasema yule mzee, kisa changu siku moja nikiwa na mabustani yangu ya miti, nikiwa na wanyama wangu na mali zangu, kilitukumba kimbunga sail, maji yale yakaja yakatukumba, yakasomba kila kitu, kuanzia watu wangu na mali zangu, yakasomba kila kitu. Nikabakishwa na mtoto wangu mdogo na bair, ngamia. Basi anasema nikambeba mwanangu, nikamwona na ngamia, nikaona mwanangu kwanza nimweke kidogo kwenye zahma hiyo ya kimbunga na upepo mkali. Akasema nikaona mwanangu nimweke kidogo, kila kitu kimekumbwa, kila kitu, yani kabakishwa mtupu, mali zote zimechukuliwa, miti imeharibika, wanyama wamesombwa, kila kitu, familia yote imepotea. Anasema nikamchukua mwanangu, nataka nikamwokoe yule mnyama mmoja alobakia kwenye zahma iliyopita. Basi nikamweka mwanangu chini, nikamfuata yule. Basi vile namfuata yule ngamia, nataka nimfungue, nimchukue nikamweke sehemu salama ili asije akakumbwa na dharba na yeye. Basi anasema akanipiga miguu yake kwenye macho yangu, nikapata yani. Na anasema kabla ya hapo mwanangu na yeye kule nilikomweka akachukuliwa na mbwa mwitu, akaliwa na mbwa mwitu. Yani nataka nikamwokoe mnyama, nimemweka mtoto, mtoto akaliwa na mbwa mwitu. Na mimi mwenyewe nilipoenda kwa yule mnyama nikomsogelea, akanipiga miguu ya macho, nikatofuka macho, macho nikawa kipofu. Kwa hiyo siku hiyo tu kimbunga hicho kilipoteza mali zangu, kilipoteza familia yangu, kilipoteza kila kitu mpaka macho yangu. Walid ibn Abdul Malik aliposimuliwa ile story na aliposimuliwa kisa hichi na mzee huyu kutoka kwenye Bani Abs, akawaambia watu, mpelekeni huyu mzee kwa Urwa ibn Zubair, na akifika mwambieni amsimulie Urwa kisa chake, ili Urwa ajue kwamba kuna watu wamepata matatizo kuliko yeye, wamepewa mitihani na Allah kuliko yeye.
Kwa utakavyoona wewe ndugu yangu umepata matatizo, lakini kuna watu wana matatizo kuliko wewe. Ukijiona wewe maskini, kuna watu maskini kuliko wewe. Ukijiona wewe unadaiwa, kuna watu wanadaiwa kuliko wewe. Ukijiona wewe una kesi nyingi, kuna watu wana kesi nyingi mahakamani kuliko wewe. Yani kila unavyojiona wewe, ukijiona wewe labda damim, hupendezi, basi kuna watu wameumbwa, wamepewa mitihani, walemavu, vyovyote vile. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kuangalia wa chini yetu, sio wa juu yetu, ili tupate kuwa tusije tukakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wallahi maisha ya Urwa na mfano wa Urwa ibn Zubair, lau kama utayaeleza kwa urefu basi tutachukua masaa. Tutosheke na machache haya tuliyoyaeleza kuhusu Urwa, ya kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye himma na juhudi katika kuitetea dini ya Allah na kuifundisha, na alikuwa ni mcha Mungu anayefata taratibu na miongozo aliyopangiwa. Na amekufa Urwa akiwa na miaka 71 kama wanavyosema wanahistoria maulama, akiwa na miaka 71, lakini alikufa akiwa ndani ya funga. Anaambiwa Urwa kula, anaambia sioni kama kuna haja ya kula. Na hii haina maana ya kwamba mtu afunge mpaka aone anataka kufa akae adhurike, hapana. Lakini Urwa alikuwa ana matumaini kwamba ile njaa yani hatokufa siku ile, na haikumuua njaa, ulikuwa muda umeshafika, lakini alikuwa hayuko katika hali nzuri, lakini pia amefunga. Anawaambia mimi nataka nifungue, sifungui, mimi nataka nikafungue nikafuturu kwa chakula cha peponi, iwe ndio futari yangu hiyo, sitaki kufungua hapa, futari yangu ikawa chakula cha peponi. Kwa hiyo akafa Urwa akiwa na kiu na njaa ndani ya funga ya sunna. Kwa ndugu zangu, na sisi lazima tuwe tuna juhudi kubwa katika kuipigania dini ya Allah, tuwe tuna juhudi kubwa katika kufanya ibada, tuwe tuna juhudi kubwa ya kufanya mema na kuwafundisha wenzetu kuyaendea mema na kuyafanya mema. Tunamuomba Allah atuwafikishe na atujalie katika wale ambao watakaokuwa katika daraja za juu kesho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na atufufue tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atujalie tuwe katika miongoni mwa waja wake wema birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.